Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na mzee Utopolo mara baada ya kutoka Zanzibar ndo amewasili hapa Dar es Salaam. Siku ya ushindi ilikuwa ni jana, lakini leo furaha tele mara baada ya kuwasili Dar es Salaam kutokea pale Zanzibar. Mzee Utopolo, waliyemtuma
Waliyemtuma katumika. Yaani hiyo unaambiwa aliyomtuma katumika. Nena kapigika kisawasawa. Hilo goma lilikuwa linaitwa No Street Not Surrender. Sisi ni escape loko tumepigwa risasi za kichwa. Bahati nzuri hatukufa, tumeoshwa salini, risasi imetolewa na rudi msituni. Azam mfunga madishi huyu hapa nilichomfanya amejuta kumkaba muuza visu. Unajua Bongo Online bwana, katika maisha yako wale wa kumkabe muuza visu, afu sasa angalia katika pita pita zako. Unashangaa unakatiza kiwambazani mwa muuza visu. Sasa Azam FC kayofunga madishi walichokutana nacho jana, wamekutana na kitu kizito. Mpaka mimi mwenyewe unaambia baada ya game ile kuisha, nana nataka kulamba koni utamwabalesa, nana nataka kulamba koni alamba alamba tam tam, sisi si wale wale tulofungwa kule Mwanza, walisema tufiki mbali, ila Zanzibar tumejipata. Hatari baba.
Anasema mbeleko za muamuzi ndizo zimewasaidia Young Africans kushinda tatu. Goli la pili limewatoa Azam mchezoni na wanasema goli lile ni la muamuzi Arajiga. Umeona nini?
Bado hajasema mpaka waseme, bado hajasema mpaka waseme. Na tulisema watoto hawa lazima kwenye dakika za mwisho mwisho lazima wabweke. Kwanza nimekwenda kucheza ule mpira umechezeshwa na refari aliyekuwa bora, aliyekuwa makini, ambaye ana beji za kafu, ana beji za FIFA, yani kaenea yule mbaba wa watu Arajiga. Na ndio maana kwenye mechi za tatu Amudi wakimuonaga tu Arajiga nasemaga ehe, usiyempenda kaja. Na ndio maana watakage hata achezeze, kwa sababu yule baba yule hatakagi vya kunyonga, anataka vya kuchinja. Yule baba yule hana mbambamba. Yule baba mbinguni kiti cha kwanza. Kwa sababu wakisema kwamba refari jana eti katubeba, watu waambie katubeba kwa lipi. Lakini mimi Bongo Online, mimi kuna kitu kimoja mimi najiuliza. Kagongwa Asha, wewe Ashura kinakuuma nini? Yaani kagongwa Ashura kule. Asha analalamika huko. Kwa sababu katika mtu ambaye anayeumia mpaka sasa hivi kwenye mechi ya jana, Toto la Mudi hilo, mbona mfunga madishi kule yeye alalamiki? Mimi nashangaa kagongwa Ashura analalamika Asha huko. Kwa hiyo alafu jana kwenye mechi za jana, ligi kuu jana si imechezwa timu zote. Toto la Mudi ilikuwa Morogoro kule. Mimi nilikuwa kule Zanzibar kule. Wote tunaitwa watoto wa Kariakoo. Sasa inakuwaje wote watoto wa Kariakoo afu wote tumeshinda goli 3-3. Yeye kashinda 3, mimi nimeshinda 3. Inakuwaje toto la Mudi halina furaha? Yaani ameshinda Morogoro lakini hayana furaha. Why? Kwa nini? Sasa wakisema kuna goli wamebeba. Sasa so wanasema tumebebwa. Waambie naenda pale TFF akakate rufaa turudiane tena na Azam afunga madirisha, afu ikiwezekana hiyo mechi ipelekwe Chamanzi pale kaka. Waambieni wao wapole. Wao walikuwa wanatamani mechi ya jana tupoteze, na sisi tukasema sisi hatuwezi kufungwa na timu hiyo hiyo moja mara mbili mfululizo kaka. Nikiwa kama rais wa Tanzania, ndio maana nilikwenda Zanzibar kwa kishindo, nikasema huyu mfunga madishi nataka nikamuulize. Alinipigaje pigaje pale Mwanza pale? Tunaona jana pale. Lafu alizokuwa anacheza wamecheza lafu kama 200 hivi. Wewe angalia hata ile mechi ya tarehe 21 kule. Nani amepewa mikadi mingi kule? Azam afunga madishi jana wamecheza milafu tena kibao mpaka tumepata penati pale. Kwa hiyo ile penati nao penati ama sio penati? Waambie kama sio penati bado hajasema mpaka aseme. Kwa hiyo tuambie utoto umeisha. Sasa ligi kuu Tanzania bara sinakwenda kuisha Jumanne. Sasa kabla ya Jumanne, hawa watoto tumeona sasa hivi hata timu ambayo wanaishabikia ieleweke. Kwa sababu gani? Walianza na Namungo kule, wakahama kule wakaenda kwa Mashujaa, wakaenda kwa Mashujaa, wakaja kwa Azam wafunga madishi. Kwa Azam FC nasikia tena washahama. Wanakuambia sasa hivi wanaishabikia nani? TRA. Unaona sasa wanavyohamahama. Sasa hawa watoto wanajifanya wamefichama kwenye shamba la karanga, hawajulikani wanashangilia timu gani. Sasa siku ya Jumamosi watamunga mkono TRA na za ndani nasikia TRA wamepewa milioni 30. Sasa siku ya Jumamosi tunaenda tunawatapisha pale. Wote hawa kwenye timu, kwenye mechi mbili zilizosalia, wote hawa tunahakikisha wanatapika bungo. Siku ya Jumamosi nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga kaka TRA nani? Yule simkusanya mapato yule. Sasa siku ya Jumamosi akusanyi mapato kwa akija tunatia mingumi. Tunaona mfunga madishi, nilikutana ile vita jana kati ya mfanya biashara wa juisi dhidi ya mnunuzi wa juisi. Nikamuuliza hizo juisi kwa jumla au chukua moya moya? Kakubali bali nimechukua container zima. Yali nipa kibajaji Mwanza kule. Ikawa 3-2 kibajaji hicho. Lakini tairi mbili nikang'oa. Yeye nimempa kibajaji kilichoenea kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba
Kuna mmoja kati ya shabiki wa Simba anasema kwamba hawa Young Africans msiwaache. Kabla ya hizi mechi mbili kuna kesi inabidi wazipeleke FIFA wakate rufaa zaidi. Wanasema kesi ya Damaro lakini pamoja na Young Africans, kwa nini walienda kuvaa jezi Kinondoni na wakaenda kucheza Meja Jenerali Isamuhyo?
Yameshaanza kufufuka tena jamani.
Kabisa.
Kwani kwenye swala hili la Damaro mpaka sijui kwenye jumba la maajabu kule wapi kule? Kule Meja Isamuhyo kule. Kwani si watoto, kwani kipindi kile wanashinda shinda na si baada ya kufungwa na Dodoma Jiji. Hizi kesi walikuwa wanazisikia tena. Sasa hivi walivyoona tunashinda afu wanaona sasa hivi kombe la Golden Leaf wanalo Yanga, wanaanza kufufua. Yaani tunasema wanafufua makaburi. Sasa akifufua makaburi sisi hatuna habari nao. Ngoja tutangaze kombe afu tutadili nao. Ha watoto hao sijisaulishe. Juzi juzi hapo alikuwa amekaa kimya hapa anapiga kelele akamwambia wao bingwa tena sasa baada ya kupoteza na wale nani wale Dodoma Jiji kule mechi iliyochezwa wapi? Iliyochezwa Singida kule. Wakasema wao mabingwa, masuala ya Damaro kwa maisha. Sasa waambieni hivi, sio aende FIFA. Wewe waambie nenda kashtaki hata mbinguni, waone kama atasikilizwa huko. Watoto wa Mudi wana maajabu. Kuchukua kombe lazima una wachezaji, kuchukua kombe lazima ulikuwa na uongozi uliokuwa bora. Wewe unawavunjia kuna unataka bebe kombe. Waambieni hiyo tarehe 4 yenyewe, mimi sio shabiki wa Azam. Nawaambia Azam piga hao. Na mechi hiyo nimesikia imepelekwa Zanzibar, nitapanda boti nitaenda kwa washabiki Azam. Ila nawaomba Azam kwenye mechi ya tarehe 4 wasiache ule ukakana dada, wacheze pila uinome kama tuliocheza tarehe 21. Ila mbufue mtoto wa Mudi msimu huu au amambulia makelele. Nimekwambia mpaka Jumamosi, Jumanne itajulikana saa 12 nani kabeba kombe, nani kabeba mimba. Hiyo siku ya Jumanne. Mtoto wa Mudi abebe kombe wapi kaka? Kwa timu gani alokuwa nao wala achakalikaji ile pila gimbi? Nikwambia bado hajasema mpaka aseme. Bado.
Unajiamini sana mzee Utopolo, huku bado una TRA pamoja na JKT Tanzania pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Mimi kwanza na kikosi kilichokuwa bora, nina uongozi uliokuwa bora katika michezo iliyobakia miwili hii. Siku ya Jumamosi napiga paka mpaka alomfuga. Tena hiyo siku ya Jumamosi niwaombe sana TFF ikiwezekana wanikusanyie wote wawili wale. Yaani waungane. Yaani aungane TRA, aungane na JKT Tanzania, wote wao kwa pamoja. Mimi kikosi kimoja, wao vyao vikosi viwili. Yaani wale JKT na TRA wote waungane sikio wote na bufua. Nikiwabufua wale nige pointi zangu 6, nige kombe langu nipumzike Jumanne nisicheze mchezo wowote. Nimekwambia mimi katika mechi kwanza kitu ambacho tulichokuwa tuna hasira nacho baada ya kupoteza ile kombe la FA lile ndo kombe likatuamsha, yani kama tulikuwa usingizini, watu wakainua hii, kumbe kumekucha. Sasa tuwaambie TRA anapasuka. Mechi ya kwanza tulocheza Arusha nilitoa naye sare. Sasa siku ya Jumamosi nakwenda kumuuliza. Alafu mbaya zaidi nakwenda kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square KMC Mwenge hapo. Anaacha shati, anaacha ndala kaka. Mimi rais wa Tanzania. Ndio maana nimesema niwaombe mashabiki siku ya Jumamosi, kama una jezi iliyoandikwa Yanga bingwa, tinga, au kama iliyoandikwa Kiingereza hapa champion, tinga. Mechi ligi kuu imeshaisha. Kwa watoto wa Mudi waambieni swala la Damaro kama wanafufua, waambieni waende kashtaki hata mbinguni. Tuwaambie sisi hatuteteleki, hata ala shapagawa. Wabebe kombe wapi kaka? Yaani mimi ni bebe kombe, naye abebe kombe. Yaani wanataka tufanane, tuishi nchi hii kaka, mbale baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu, shemeji ndevu, haiwezekani kaka. Maji na mafuta shajitenga kaka.
Kama hawajapokea vizuri mechi ya fainali kupelekwa Gombani Pemba.
Bado hajasema mpaka aseme. Mpaka aseme, bado hajasema, bado aseme. Na tuambie hiyo mechi ya kule Bombani kule mbali kabisa, sio hapa tulipocheza mimi na Azamu. Kule anaenda kufa tena hiyo mechi kule ndio tunapita pale kwenye kisiwa cha Nungwi pale, ukifika lazima unese kwanza, sio kunesa lazima tumbukie mtoto wa Mudi pale. Nimekwambia hilo, mimi nimuombe Azam FC siku ya Jumamosi, mashabiki siku ya tarehe 4 baba, mashabiki zao waambie tupo tena siku hata kama sijawahi kuvaa jezi ya Azam, hasiko unatinga kaka baba. Anakwenda kutembezewa pila ice cream yule mtoto wa Mudi yule. Pila koni, pila alamba alamba alamba, lazima alambishwe koni kule. Baba, kwanza ukienda hata ukichambua kwa mchezaji mmoja mmoja, baba yule nani Azam ana kikosi bora. Wewe mwenyewe ulikuwa wakati tunaangalia mpira Magomeni pale kwenye nusu finali baba. Watu wamepungua, lakini wanaonekana waliopungua wanaonekana wameenea, tuliokuwa tumeenea tunaonekana tuko nusu. Wewe mwenyewe ulikuwepo pale kaka, piga nikupige magoli yote ya mangapi? Matano yote ya Victor Zahedi pale. Kuna jinsi gani yale miji baba ikati tamaa, wapo kama wa Vietnam. Sasa anakwenda kukutana na wale wavunja kuna kina chama wale. Labda waenda ka organize kwamba wanakutana Asha na Ashura pale, kwamba sasa ili toto la Mudi liongee na shoga yake vizuri, maana Azam FC na watoto wa Mudi shamba la bwana Eli mbuza bwana Eli pipa na mfuniko. Yaani kama ataongea hapa mpepeza, Azam anaweza kumwachia kombe. Lakini waende waseme wapimane kiubavu, kwanza benchi la ufundi, viongozi, wachezaji, toto la Mudi anakufa mapema hiyo mechi. Tena Azam FC hajabeba kombe la Golden Leaf na miaka mingi kweli kweli. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi anakwenda kushughulikiwa kibarabara, anakwenda kupigwa kama kibaka yule kaka. Mtoto Mudi abebe kombe gani kaka? Labda abebe mimba sio kombe kaka. Kwa hiyo waambieni bado hajasema goma hilo, sio wenyewe mashabiki sio tunakuwa mashabiki wa Azam afu tunaambia Azam piga huyo. Hilo kaka na dada mwambie, tunamwambia Azam FC aache sisi si wale Alamba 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 Azam wewe.
Sana mzee Utopolo.